Na mashirika kadhaa na Wakenya wakarimu leo walitoa michango kwa watu maskini katika jamii wakati wa sikukuu ya Krismasi. Halmashauri ya ustawi wa mito ya Tana na Athi ilitoa michango ya chakula kwa familia zinazoranda mitaani jijini Nairobi kama sehemu ya kusherehekea sikukuu hii. Hafla sawa na hiyo ziliandaliwa katika sehemu kadhaa nchini, huku miito ikitolewa kwa wale wanaojiweza wagawane na watu maskini.
Halmashauri ya ustawi wa mito Tana na Athi kwa ushirikiano na washirika leo ilitoa michango ya vyakula kwa familia zinazoranda mitaani jijini Nairobi katika moyo wa Krismasi. Shughuli hiyo iliongozwa na mshirikishi wa halmashauri hiyo katika eneo bunge la Starehe, Rebecca Bor, aliyesema kuwa ni muhimu kuwasaidia watu maskini katika jamii wakati huu. Brian Ochieng aliyefadhili hafla hiyo alisema kuwa familia zinazoranda mitaani zinastahili kupendwa na kuonewa imani, hasa wakati huu ambapo nchi hii inakabiliana na janga la virusi vya korona.
It's everybody else is celebrating and you find that maybe it's a forgotten lot, nobody probably cares for them, so we celebrate and plant trees with them.
So tukiona mtu anakuja kwetu tu tunashukuru sana, kwa kuwa pia tukiwa kwa street kama sahii Christmas, maduka zimefungwa, mahoteli, so tuna appreciating all wishers wale wanakuja through food, through clothes.
Kuna wale pia wanajali wale ambao hawajui mahali pa kukimbilia kwa sababu ya kitu fulani. Siku kama hii ya Krismasi, kama wangetukutanisha hivyo, hatungekuwa poa.
Haya yamejiri huku mbunge wa Jomvu Badi Twalib akitoa wito kwa viongozi wa kidini kuchukua fursa hii kuiombea nchi hii inapokabiliana na janga la virusi vya korona. Akiongea baada ya kuzuru makazi ya watoto ya Neema huko Jomvu ambako alitoa michango ya chakula na barakoa kwa zaidi ya yatima 200, Twalib alisema kuwa sherehe za mwaka huu ni za kipekee na mwingilio wa Mola unahitajika.
Kwa hivyo, kwa shauri ya mambo ya COVID, tunajua COVID mpaka saizi njia pekee yake ya kuweza kushinda ugonjwa huu is through a preventive measure, not on a curative measure, kwa sababu mpaka sasa hatujapata sindano ya matibabu ya kuweza kutibu corona.
Wakati huo huo, seneta maalum Dr. Gertrude Musuruve ametoa wito kwa viongozi na wahisani nchini kutoa michango ya barakoa na jaketi za vimulimuli kwa wahudumu wa bodaboda. Musuruve alisema kuwa sekta hiyo ni muhimu katika uchukuzi na kwamba hatua hiyo itasaidia kukabiliana na ajali za barabarani na kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
Mumeona mask nimedistribute katika mashule. Yes. Mumeona nimesomesha watoto wa Lugari.
Na katika kaunti ya Kiambu, wanahabari kadhaa walisherehekea sikukuu hii na watu walioathirika kutokana na funza katika kijiji cha Ngemwa katika wadi ya Ikinu.
Sisi kama wanahabari hutembea mahali kwingi, sisi huona mambo mingi, sisi hutangaza mambo mingi, lakini wakati umefika tukitangaza kitu ni vizuri kinafuatiliwa.
Na huko Eldoret, askofu wa kanisa la Blessed aliwaandalia Krismasi zaidi ya watu 100 maskini katika moyo wa kugawana wakati huu wa msimu wa sherehe.
Christmas is meant to bring people together, to unite people together in the name of our Savior, Lord Jesus Christ. But due to challenges, some people fight back home because they were not able to provide a good meal.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.